Yaani Tatu shoga yangu, hawa binadamu sijui hata niwafanyie kitu gani ili waridhike.
Hey, una mambo ya kizamani wewe. Yaani unaishi kwa kumwogopa mtu. Huwezi kumfurahisha kila mtu kwenye hii dunia wewe. Maana binadamu ndugu yangu habebeki kama vile zigo la takataka. Usipolitupa kwa uzito, basi utaenda kulimwaga huko chini ndugu yangu kwa kunuka. Wewe ishi upendavyo, usiishi utakavyo wao. Binadamu jinsi walivyo, wafanyie mema 1000, baya lako hilo moja litaenda kufuta mema yako yote. Yaani binadamu imradi tu yani wakuchokonoe chokonoe, wana visokolo kunyo fulani hivi. Utakuta mtoto labda mwenyewe anapenda kusoma, ajiendeleze huko mbele na maisha yake. Walimwengu sasa, yule naye anajifanya msomi kweli. Usipoenda shule utakuita mtukutu. Mtu utaamua mwenyewe uzae zako mapema ili baadaye utulie. Watakwambia unajizeesha, umekimbilia maisha. Muone mtoto mdogo ameenda kuzaa, anajizeesha tu. Ukisema usizae wanakuita mgumba ndugu yangu. Mtu utaamua uolewe mapema, ujistiri, maana ndoa ni jambo la heri, wataanza kukusema. Muone mtoto mdogo kaenda kuolewa, kakimbilia maisha. Usipoolewa wataanza kukusema huna bahati, mara unapenda kudanga. Huwezi kumfurahisha kila mtu ndugu yangu. Binadamu jinsi walivyo, wewe hapa sasa hivi unaweza ukanunua gari lako, ukipita nalo mtaani huko watasema oh, ukiwasalimia sasa katusalimia makusudi tujue kama ana gari. Usipowasalimia pia nongwa, hajatusalimia kisa kanunua gari. Maana kuna mtu mwingine amekaa na kazi ya kumsema mwenzake, muone yule naye ana sura mbaya, yeye mwenye sura mkomaka vile dufu lako hajajiona. Mtu amekaa na kazi ya kumsema mwenzie, muone yule naye ana shepu mbaya, yeye mwenye shepu kama sahani ya bati hajajiona. Yaani mtu ana kazi ya kukaa kusema sema vya wenzake. Ndugu yangu, wewe ishi maisha yako, wala usitaki kumridhisha mtu, kumwogopa mtu. Mridhishe Mungu wako tu, muogope Mungu wako tu, na wala sio binadamu mwenzako mwenye shepu kama vile mbwa anajinyoosha. Upo hapo shepu lione kwanza wewe. Ha, somi.